Za maji taka, ni siasa za maji taka, yale maji ya mtaroni.
Mheshimiwa Lissu, katika moja ya machapisho yalikuwa yanatoka toka kipindi ambacho na wiki kabla watu wakawa na shauku, bwana Lissu anaingia lini nchini, ndugu jamaa na marafiki na vitu kama hivyo. Lakini kuna picha moja ambayo sina uhakika sana ambayo ilitoka kupitia ikasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha aidha ulikuwa kwenye moja ya airport au pengine kituo cha basi ukiagana na mtu fulani. Hai, sasa hatujui kama ni Ubelgiji hapo Tanzania.
Ambacho uangalie vizuri Mheshimiwa Lissu.
Ehe.
Gazeti la tarehe 26, naomba mic.
Sawa, chukua.
Gazeti la tarehe 26 Januari, gazeti wa Machinga wametoa na picha Tundu Lissu aoa mzungu. Kuna picha ya kwako pale unaagana na binti wa kizungu. Tukasema ndugu yetu tukasema ndugu yetu anko ametuletea shangazi mzungu. Ni kweli?
Mmemuona?
Tumeona picha.
Tu ambayo nafikiri kwa upande wangu atakuwa mimi nimeridhika nayo. Swali la kwanza ningependa tu kujua, na pengine kwa niaba ya Watanzania ambao hawafahamu hili ninalokuja kuliuliza. Unaishi Ubelgiji kwa status gani? Mkimbizi wa kisiasa, mfanya kazi na kadhalika na kadhalika. Hilo ni mosi. Lakini pili, kabla sijagawa microphone kwa Kija na Sam, wewe ni mkazi wa Tegeta kwa muda mrefu. Na tangu umeondoka nafikiri sidhani kama unakuwa unapiga simu kwa jirani pale na kila majirani kuweza kujua pengine hali zao zikoje. Lakini tangu umerudi tarehe 25 Novemba, na imani umeshakaa na majirani kidogo, wengine wanakuja kusalimia wamekumisi, kuwaulizia pengine maisha yakoje. Umeshawaulizia pengine hali ya maisha ikoje tofauti na kipindi cha nyuma? Ni hayo mawili.
Taanza na hilo la pili. Nimekaa hapa miaka 20, huu ni mwaka wa 26. Kwa hiyo mi ni mzee wa Tegeta. Uko nje ukiwaambia kwa Lissu, kwa mzee Lissu. Kwa mzee Maglasi. Kwa hiyo mi ni mzee wa mitaa hii. Na jirani zangu wamekuja, jirani yangu Masawe amekuja kunisalimia. Na majirani zangu hawa nimeonana nao, na sio wote, kwa sababu vile vile kuna mambo mengi sana ya kufanya ambayo hajanipa nafasi ya kuzungumza na kila jirani. Lakini kitu ambacho wameniambia na kitu ambacho naweza kukiona kwa kupita tu kutoka barabarani pale juu mpaka hapa kwangu, maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu sana. Kuna hali mbaya sana ya maisha. Tunahitaji kutafuta namna ya kutatua haya matatizo makubwa ya kiuchumi na kijamii yanayotukabili. Huu mtaa wangu huu, ukiangalia ni kama eneo la karakana hivi. Imekuwa kama karakana, si eneo la makazi. Ukiangalia vizuri unaweza ukafikiri labda kama dampo dampo hivi. Haikuwa hivi miaka yote. Ukiona maeneo yetu ya makazi yanakuwa na sura tofauti. Hii ni sura ya hali mbaya ya maisha, na kama nchi inabidi tutafute suluhu ya matatizo haya. Tusipoipata, nchi hii itapata matatizo makubwa sana. Hawa mamilioni ya watu ambao hawapati riziki, hawawezi kunywa chai asubuhi, hawawezi kununua chapati ya shilingi 200, 300 sasa hivi. Kuna siku watasema kama sisi hatuwezi kula, hakuna mtu anapita barabara hii au zingine za mjini. Kwa hali ni mbaya sana. Kuhusu maisha yangu ya Ubelgiji, Nilipelekwa nikiwa mgonjwa. Kwa hiyo nilikwenda kwa visa ya ugonjwa kwa ajili ya matibabu. Baada ya matibabu kuisha, ukipata visa ya matibabu unapata visa ya muda mrefu, mwaka mmoja, mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo nimekuwa nairudia hiyo. Baada nilipomaliza matibabu nilikaa hospitali miezi 11. Baada ya hapo